Wanajua wakati. Watu ambao Mungu hajui wakati, hawajui wakati, Mungu anasikitika kutembea nao, wanamkawiza kufika kwenye kilele ama kusudi lake. Basi tuende hivi namna hii. Nimesema sababu ya kwanza, tunaangalia mambo yaliyofanya manabii wazidiane, nabii azidi mwingine. La kwanza ni kusudi njema la wito wa Mungu kwa yule nabii. Kuna manabii, aidha kuna watu ambao waliitwa kwa kusudi njema, na wale watu wote ambao Mungu anawaita kwa kusudi njema, Mungu huwa anawaficha hapa, anawaficha kwa sababu anajua kwamba hawa kuwapitia nitatimiza kusudi langu. Na katika kila eneo kuna watu ambao wamewekwa na Mungu kwa kusudi jema kukamilisha kusudi lake kwa eneo lile, na kuna wengine ambao amewaweka watimize kusudi baya, wafanye mabaya, wafanye mabaya. Na kama ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu, watu tena wanaanza kulalamika kwa ajili yako, wanalalamika tena, kunja magoti uombe, usiseme nini nimefanya, nini nimefanya, usifanye hicho. Wakishalalamika watu naona wameona kuna kitu ambacho sio kizuri kutoka kwako. Nilitoa mfano jana wa Daudi. Daudi alikemewa, alilaaniwa na Shimei. Yoabu akataka kumuua, Daudi akamkataza usiue. Kosa ni langu, niliacha uwanja wazi, Mungu akamwachia huyo alilaani. Mtumishi unatakiwa kuwa na viwango vya ufahamu. Basi nisiende mbali. Sababu ya pili ni viwango vya neema ya Mungu kwa huduma yako. Viwango vya neema ya Mungu kwa huduma yako, kwa huduma yako. Kuna aina za neema na kuna aina za neema na kuna aina za neema na kuna viwango vya neema. Kuna neema ambayo Mungu ameiachia, ambayo kwa hiyo tumekubaliwa wote kuja kupata wokovu ndani ya Yesu Kristo. Tulikuwa wenye dhambi, kwa neema akatukubali tuhesabiwe haki kuwa wana. Hiyo ni neema ya wokovu. Tunapoingia ndani ya neema ya wokovu sasa, anaanza kutuita kila mmoja kwenye huduma yake. Na kwenye huduma, mwito wa huduma, kila mmoja ana viwango vya neema yake. Ukisoma katika maandiko kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 utaona mstari wa 6, Paulo anasema jambo pale. Sijui kijana uko tayari? Hebu tujaribu kuwa haraka. Tutaweza kupata microphone? Tumsaidie. Asante. Warumi sura ya 12 mstari wa 6.
Tunasoma Rumi 12 mstari wa 6, neno la Bwana anasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyoipewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Kwa hiyo amesema urudie tena pale.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyoipewa.
Ishia pale. Kuna vingine. Kwa hiyo tumepewa nini? Hebu rudia, kuna wengine hawakusikia.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyoipewa.
Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa. Yaani wote tumeitwa kwa neema ya wokovu, tumeitwa ndani ya Yesu. Sasa humo tena anaanza kuchagua, wewe utakuwa nabii, wewe utakuwa nabii, wewe utakuwa mtume, wewe utakuwa mwinjilisti. Sasa unaingia kwenye utume, unaenda kukutana na mitume wengine. Sasa usilote kufikiria kwa nini huyu ni mtume ambaye anazidi. Ana neema ambayo imemfanya Mungu amkubali amwite. Na ukianza kutamani ile vile viwango vyako, Mungu anafungua mlango wa